Habari yako wewe unanisikiliza. Leo ningependa nizungumze machache kuhusiana na maana halisi ya upendo. Ziko tafsiri nyingi za upendo katika dunia hii, lakini leo nitakwambia maana halisi kabisa ya upendo. Tukitaka kujua maana halisi ya upendo, ni lazima turudi nyuma kabisa. Turudi kwa Mungu aliyetuumba, aliyeumba vyote katika ulimwengu huu. Tukiangalia kwa Mungu ndivyo ambavyo tutaweza kuelewa maana halisi ya upendo. Tukirejea katika maandiko ya neno la Mungu, imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tukisoma maandiko haya machache, tunaweza tukapata maana halisi ya upendo. Kwanza kabisa tunaona tabia ya upendo kwamba kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu aliufanya. Mungu aliupenda ulimwengu aliufanya, aliumba wanyama, aliumba mito, aliumba kila alichokifanya, pamoja na mwanadamu kusimamia uumbaji wake. Alivipenda vyote, alipenda ulimwengu, alipenda mifumo yote ya ulimwengu aliyoifanya, na akamkabidhi mwanadamu asimamie, kwamba mwanadamu ndiye aliyekuwa in charge, ndiye aliyekuwa msimamizi mpaka sasa ni msimamizi mkuu katika ulimwengu huu. Sasa kwa sababu mwanadamu alishapotea kwa kufata uongo, alikuwa anafata mawazo ambayo sio ya asili au sio namna njema ya kusimamia ulimwengu. Mwanadamu akaishi katika mazingira ambayo kuwa anafata zile kanuni za uumbaji, zile kanuni za kimungu za kusimamia. Lakini kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu wake, alipenda kile alichokifanya, alipenda toka awali, ilimlazimu Mungu kumwachilia mwanae ili mwanawe atoke katika enzi yake, atoke katika ule utawala aliyokuwa pamoja naye, aje kwa mwanadamu, akae na mwanadamu, azungumze naye kwa habari ya namna ya kuenenda katika njia ambayo Mungu alimuumbia. Na alimtoa mwanaye kutoka katika utukufu mkuu kushuka chini kabisa, kuishi maisha ya mwanadamu, akazaliwa na mwanadamu katika hali ile ile ambayo tunazaliwa, akakua na akalelewa, lakini yote ilikuwa ni kuweza kumkomboa mwanadamu. Sasa tukiona tabia hiyo au tukiona namna hiyo, tunaweza kuelewa maana ya upendo ni nini. Upendo ni kushuka chini, upendo ni kujiachilia, upendo ni kutoka katika namna ambayo uliopo kwa ajili ya wengine. Na alimtoa mwanaye ili aishi maisha ya utumwa, ili aishi maisha ya chini, japokuwa alikuwa ni Mungu kwa asili. Lakini pia tunaona kwamba alitoa ili kwamba mwanadamu au mwanadamu alimfanya asipotee. Kuna wakati mwingine tunaweza tukatoa vitu, tunatoa vitu katika maisha yetu kwa wale ambao tunasema tunawapenda, lakini vile vitu haviendi kusababisha mtu yule asipotee, bali wakati mwingine tunatoa vitu ili kwenda kuangamiza, ili tupate nafasi ya kuangamiza. Tunakuwa tunatoa vitu kwa tamaa zetu, kwa ajili ya yale ambayo tunayahitaji kwa tamaa zetu wenyewe ambazo zinaangamiza. Mungu ndio asili ya upendo, kwa sababu neno linasema kwamba Mungu ni upendo. Mungu alimtoa Yesu Kristo, alimtoa mwanaye wa pekee ili yeyote ambaye ataamini yale ambayo aliyazungumza na anayazungumza mpaka sasa hivi, kwamba asipotee bali apokee uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele ndiyo neno lake. Ninapenda nikutie moyo unayesikiliza kwamba kumwamini Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kukufanya uokolewe. Imani tu katika Kristo inakufanya uokolewe. Hakuna jambo lingine, kwamba Mungu hakuhitaji kwa sababu ya matendo yako mema. Mungu hakuhitaji kwa sababu una haki.
Wala hauwezi kwenda mbele za Mungu kwa sababu una haki, lakini tunaenda mbele za Mungu kwa sababu Mungu ni wa neema. Mungu anatustahilisha kwa kuwa tu tumemwamini yeye. Kwa hiyo wala usiogope. Upendo wa Mungu upo siku zote kwa ajili yetu, na upendo wa Mungu ndio asili ya upendo na ndio upendo wa kweli, kwa sababu katika upendo huo ndio tunaokolewa, kwa sababu katika upendo wa Mungu ndipo tunafanywa upya, kwa sababu katika upendo wa Mungu ndipo tunazaliwa upya. Tunazaliwa upya katika fikra, tunazaliwa upya katika maisha, tunazaliwa upya katika mwenendo, pale tunapoamini na kukubali. Kwa sababu tunapoamini na kukubali ndipo ambapo Mungu anatusaidia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tunasonga utukufu hadi utukufu, hadi tunakuwa wapya katika mioyo yetu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunajaza maneno ya Mungu ndani yetu, ndivyo ambavyo tunawezeshwa, sio kwa kujitahidi wala sio kwa kutumia nguvu na akili nyingi. Ni kitu ambacho kinakuja kwa uwezesho. Unawezeshwa taratibu, ndivyo ambavyo unafanikiwa. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo usiwaze itakuwaje. Kwa hiyo usiwaze kwamba ninapoamini kwamba Mungu amekuja ili kuniokoa leo, kwamba maisha yangu yatakuwaje, nitaanza kubadilisha kampani, nitaanza kuishi maisha ya kipeke yangu peke yangu. Hapana. Mungu anakuokoa unapoamini, lakini pia anakusaidia. Anakusaidia kutembea katika kweli yake. Anakusaidia kubadilisha hatua kwa hatua, kwa sababu hakuna kitu kinabadilika kwa siku moja, lakini kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutabadilika. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo usikate tamaa. Kwa hiyo usiwe na hofu. Mungu yuko leo ili kukusaidia. Amini ujumbe huu ambao tunazungumza na wewe leo. Amini sasa, kwa sababu saa ya wokovu ni sasa. Kristo aliachiliwa kwa ajili yetu. Kristo aliachiliwa ili kutuokoa. Kristo aliachiliwa ili tutakapomwamini tupokee uzima, na uzima wa milele ndio huu, kumwamini Yesu Kristo. Na uzima wa milele ndio huu, kuamini kile ambacho asemacho Mungu, kuamini kile ambacho Mungu alikilipa kwa ajili yetu. Amini Kristo akuongoze kupitia Roho wake. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi atusaidiaye. Atakapojaa ndani yetu, atatusaidia hatua kwa hatua. Atatusaidia kufahamu yatupasayo kufanya. Atatusaidia ni namna gani ambavyo tutaweza kuyashinda majaribu ya ulimwengu huu. Atatusaidia kuweza kufahamu ni namna gani tunaweza kusonga hatua kwa hatua katika maamuzi yetu, katika maisha mapya ambayo tumeyachagua. Kwa hiyo mpendwa unaonisikiliza, usiogope. Mpendwa unaonisikiliza, wala usiwe na hofu. Mungu anatuhitaji vile ambavyo tulivyo. Ubarikiwe sana kwa kuchukua hatua ya kwamba kuamini neno hili. Nakutakia baraka za kuweza kuishi yale maisha ambayo Kristo atakuongoza kwa sababu umeamini neno lake leo. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe katika Kristo Yesu. Amen.